Choose to walk with me. I trade my broken life for one that's new. Go ask the man who's got a debt to love the way the hurt he had before this man called Jesus touched their lives. Go ask the man whose terms have fled, whose churning heart was quieted when someone whispered peace to others' strife. Go ask the man to tell you more, whose life was just a raging war inside himself until the Savior came. I don't pretend to be so wise. I only know he touched my eyes and nothing else will ever be the same. Oh, I don't pretend to be so wise. I only know he touched my eyes and nothing else will ever be the same. And nothing else will ever be the same.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wana Sunrise Blessing. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kutupatia tena siku hii ya leo kuja kujifunza mapenzi yake. Niwakaribishe wote mliopo hapa, lakini tunawashukuru pia kwa wale ambao wanatufuatilia mtandaoni. Mungu akubariki sana. Yuko mtu mmoja anaitwa Lois Richard anatufuatilia vizuri, lakini pia Elizabeth, Mungu akubariki sana kwa kuchagua asubuhi ya leo kuanza na Bwana. Lakini pia Alex Kilienyi kutokea kule Mafinga Iringa, na Latus Ngoti pamoja na wengine, Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa asubuhi ya leo kuchagua kuanza na Mungu. Inawezekana umeamka ukiwa katika hali yako sio nzuri, unajisikia vibaya, unaumwa, lakini basi kwa kuamka salama ni udhihirisho tosha kwamba Mungu anajali mahitaji yako. Na katika wiki hii tunaangalia ujumbe uliofungwa kwenye neno linalosema heri za Bwana, heri za Bwana. Na heri za Bwana hizi tunazipata katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 5, pale Yesu ambapo anakutana na makutano na kutamka heri. Neno heri ni baraka. Basi niwaalike tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Asante kwa ajili ya wasaa huu ambao umetupatia neema ya kuanza na wewe, tuliopo hapa kanisani na wale ambao wanatufuatilia kutokea mbali. Tuunganishe pamoja katika ibada ya leo, tuisikie sauti yako tena, hata maombi tutakayokwenda kuomba yakaguse mahitaji yetu, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 5, Yesu anakutana na makutano, na kabla ya Yesu kufanya hivyo, lilikuwa ni tendo ambalo takriban karne 14 nyuma kabla ya kuja kwa Yesu, ulikuwa ni utamaduni wa taifa la Israeli. Walikuwa wanakusanyika katika mlima ule wa Gerizim na makuhani wanatangaza baraka. Ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati utaona wanasema Mambo haya tuwaagizayo leo mkiyatenda, hapo Mungu atawabariki. Na makutano yako pale yanabarikiwa na kubarikiwa na kubarikiwa na kubarikiwa. Na taifa likaendelea hivyo baadaye kwa sababu ya uasi. Jambo hilo likakoma, maisha mengine yakaendelea. Yesu anapokuja tena anakutana na makutano, sio Gerizimu tena, isipokuwa ni katika pembezoni kabisa kidogo mwa ziwa la Genezareti. Anakutana na makutano waliotoka kila mahali, anawarudisha katika ule mfumo wa Mungu aliokuwa anawabariki taifa la Israeli katika miaka ya nyuma kupitia makuhani. Anakutana na wale watu kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5, makutano waliokutana wakiwa na mahitaji tofauti tofauti. Yesu anapokutana nao, anakaa nao, wanakuwa na ile feeling wako na Mwokozi wao. Wanakumbuka ndivyo ambavyo Mungu alifanya hivyo na baba zao kwenye miaka ya nyuma. Anaanza kuzungumza nao, na ukisoma pale utaona zile heri anazozisema, heri wenye hivi, heri, kwa sababu ni mkutano ambao ulichukua makundi ya watu wenye mahitaji tofauti tofauti. Na jana tukaangalia ile heri moja ambayo inasema heri wenye nini jamani? Wenye huzuni. Heri wenye huzuni. Na tukaangalia vizuri kwa nini Yesu anazungumza heri kwa hawa wenye huzuni. Na tukasema huzuni ni nini? Huzuni ni hali ya kutojisikia vizuri baada ya kitu fulani ulichokitarajia kutokea, au baada hali fulani ambayo ya kihisia isiyo nzuri linapotokea jambo lisilofurahisha. Na tukaona kwamba kwa nini Mungu anaruhusu huzuni. Tukaona kumbe huzuni zingine ni huzuni zenye heri ndani yake. Tukasema mambo mawili katika huzuni hizi. Jambo la kwanza katika huzuni, huzuni inafunua tabia zetu za ndani. Tunapopitia mambo magumu yanayokatisha tamaa, yanayoleta huzuni, ndipo tabia zetu za ndani zinafunuliwa, uvumilivu wetu unafunuliwa. Lakini jambo la pili tukaangalia ni kwamba ni kwa sababu ya wokovu wetu. Kuna huzuni zingine Mungu anaziruhusu ili tuokolewe. Tukaona watu ambao waliokolewa katika nyakati ngumu. Tukaangalia Mariamu Magdalena, yeye Mungu aliruhusu kwa njia ya huzuni ndipo aokolewe. Aliruhusu akamatwe, adhalilishwe, aje kwa Yesu ndipo akutane na Yesu. Hakukuwa na njia nyingine Yesu angekutana na Mariamu Magdalena. Lakini pia tukaona mwizi msalabani, hakukuwa na namna nyingine ya kuokolewa isipokuwa amepitia kwa njia ngumu ya huzuni na kuhukumiwa kifo ili akutane na Yesu msalabani. Na tukaona hata katika roho ya unabii nasema kuna wengine hawataingia mbinguni isipokuwa wamepitia njia ya huzuni. Kwa hiyo tukaliangalia hilo vizuri. Leo tutaangalia katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 hiyo mstari wa 3 ambao unasema heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Yesu anatoa heri katika kundi hili la hawa ambao walikuwa wanamsikiliza. Masikini, neno masikini ziko tafsiri nyingi nyingi na nyingi nyingi. Neno hili ni neno la Kiswahili ambalo mara nyingi hutumika kuelezea mtu anayekabiliwa na matatizo pengine ya kiuchumi au kukosa mahitaji ya msingi. Halo, ni mtu anayekabiliana na matatizo pengine ya uchumi au kukosa mahitaji ya msingi, anakosa, ana gap fulani kwenye maisha yake. Huyo ni masikini. Yesu anapoangalia ule mkutano aliokaa nao, anaona wako masikini, lakini sio masikini wa namna fulani, ni masikini wa kiroho. Masikini wa kiroho. Masikini ni mtu asiye na utoshelevu, hajitoshelezi mwenyewe, anahitaji kitu kingine kimtosheleze. Masikini. Mjumbe wa Mungu anaandika katika kitabu cha Mlima wa Baraka sura ya 2 anapozungumzia habari ya heri ya mlima huu wa Baraka ambao Yesu alikaa na wanafunzi pamoja na makutano. Anasema wale wanaojua kwamba hawawezi kujiokoa wenyewe au kutenda lolote la haki wao wenyewe. Hao ndio wanaothamini msaada uwezao kutolewa na Kristo. Hao ndio masikini wa roho ambao Yesu alisema wanaheri. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wale ambao wanaona wanahitaji, wanaona kuna mahali fulani katika maisha yao ya kiroho hawawezi wenyewe kujitosheleza. Yaani nazungumza na wewe ambaye unapojitafakari unaona hatua zako ni kana kwamba huwezi kuingia kwenye uzima wa milele, maana unajiona unadondoka kila wakati, unadondoka. Unapotamani kusimama unaona bado unaanguka. Unapojilinganisha na wengine unaona kana kwamba haustahili, unaona kana kwamba hauwezi, unaona hapana. Na wakati mwingine, hata wakati mwingine unakataa hata baadhi ya kazi fulani kanisani, si kwamba hauna uwezo kuzifanya, lakini unaona kwa utakatifu wa hizo kazi ni kana kwamba haustahili, unajiona ni masikini, hauna huo utajiri wa kuweza kuchukua majukumu hayo. Yesu aliona watu wenye mioyo iliyopondeka kama hiyo, masikini wa kiroho. Na kwa nini sasa Yesu anazungumza hilo? Unajua, wakati wa Yesu, kitabu cha Mlima wa Baraka kinasema katika siku za Kristo viongozi wa dini waliona kama walikuwa matajiri katika mambo ya kiroho. Sala ya yule Farisayo aliposema, "Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine," kwenye hiyo Luka 18:11, ilidhihirisha jinsi watu wa cheo chake walivyojiona, na kwa sehemu kubwa taifa zima. Yesu alikuja kipindi ambacho watu walijiona ni matajiri, viongozi wa kiroho ni matajiri. Na ndiyo maana Farisayo anapokwenda kuomba anasema, unajua Mungu, mimi sio kama watu wengine, mimi sio kama huyu mtoza ushuru, najua mimi ninafanya. Akaanza kuhesabu vile ambavyo anavifanya kwa Mungu. Ule mfano wa Farisayo yule mmoja ilireflect hali ya kiroho ya watu wa wakati huo. Lakini pamoja na kwamba kuna watu hawa waliojiona kuwa matajiri, Yesu anapotazama katika makutano anawaona kuna watu wanajiona duni wanapojilinganisha na viongozi hawa. Wanaona kuna watu ambao wanajiona hawastahili. Anaona kuna watu ambao mioyo yao imepondeka, wanapambana kuona wakikamilika kila inapoitwa leo. Ninamtia moyo mtu fulani ambaye yuko hapa na yule ambaye anatufuatilia. Inawezekana katika maisha yako unaona kuna watu unapojilinganisha nao, unaona kuna watu matajiri kanisani, akisimama hapa ana mafungu kama yote, anatoa fungu hili, anatoa roho ya unabii, anafanya hivi na vile. Unaona kabisa, mbona mimi siwezi mambo hayo, najiona siwezi kabisa. Hata mnakaa mnapiga magoti mkiomba, yeye anaomba tena kwa terminology ngumu ngumu ambazo kwa kweli hata wewe hujawahi kuzifikiria. Wewe unaomba tu kwa namna fulani hivi, unaona kana kwamba una mahitaji, ni masikini. Yesu anasema anayejiona hivyo, huyo ufalme wa Mungu ni wake. Ufalme wa Mungu ni wake. Hebu sikiliza kalamu ya uvuvio inavyosema. Yule anayejiona kuwa yu kamili, anayedhani kwamba ni mwema kiasi cha kutosha, naye ameridhika na hali yake, mtu huyo huwa hajitahidi kuwa mshiriki wa neema ya haki yake Kristo. Mwenye kiburi hatambui haja yake, na kwa hiyo anaufunga moyo wake usimpokee Kristo, wala mibaraka yake isiyo na kikomo aliyokuja kumpa. Hakuna nafasi kwa Yesu moyoni mwa mtu kama huyo. Wale ambao hujiona machoni pao kuwa ni matajiri na waheshimiwa huwa hawaombi kwa imani, wala hawaupokei mbaraka wa Mungu. Huona kuwa wameshiba, na kwa hiyo huenda zao mikono mitupu. Wale wanaojiona kwamba hawawezi kujiokoa wenyewe na kutenda tendo lolote la haki wao wenyewe, Hao ndio wanaouthamini msaada uwezao kutolewa na Kristo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wale walio masikini, wanaojiona hawawezi, wanaojiona ni dhaifu, wanaojiona hawajitoshelezi wenyewe. Kumbe Yesu anapoona watu wa namna hiyo, anasema hawa ndio wanaompatia nafasi Roho wa Mungu afanye kazi ndani yao. Maana kila wakati anapojitazama anasema, mbona kila siku mimi ninadondoka kwenye hili? Mbona kila siku Mungu mimi ninadondoka kwenye hili? Nikutie moyo wewe ambaye unaanguka na unajiona huwezi, unaona kila siku ni mpungufu. Kuna wakati unasema hivi mimi nimebatizwa kweli? Hivi kweli mimi nitaurithi uzima wa milele? Hivi kweli mimi nitafanya hivi na hivi? Sikiliza, mkimbilie Yesu, yeye aliye tajiri atakutajirisha. Hakuna haja ya kukata tamaa. Mtu kama huyo Yesu anapotazama mioyo ya watu kama hao, anaona ni kama ardhi yenye udongo mzuri ambao ukipandwa mbegu inaota. Inaota. Yesu anakutakia heri asubuhi ya leo. Wewe unayejiona mpungufu wa mahitaji, unayejiona huwezi kusimama mwenyewe. Na unajua iko hivi, kitendo cha kujiona wewe mwenyewe hujitoshelezi, kitendo cha kujiona wewe mwenyewe hufai, ni udhihirisho kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yako. Maana kazi ya Roho Mtakatifu ni kufunua vile tulivyo ili tuone haja ya kumwendea Mwokozi. Ndivyo kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anasema, Yesu anasema, heri wale walio masikini wa kiroho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Nikutie moyo ya kwamba ufalme wa mbinguni ni wako. Yesu amekuandalia, Yesu ameahidi. Yesu anashughulika na umasikini. Asubuhi ya leo unapungukiwa au unakabiliwa na umasikini wa namna gani? Unakabiliwa na umasikini upi? Wapi unahisi hauna utoshelevu? Wapi unahisi? Je, asubuhi ya leo unapotafakari maisha yako ya maombi, unajiona ni masikini wa maombi? Hata tunaposema jamani tugawanyike watu wawili wawili tuombe, unashangaa tu umepiga magoti, unaomba tu maneno machache tu, unashangaa hauna. Au tupige magoti kwa dakika tatu tatu, dakika mbili mbili, ukipiga hapo ndani ya sekunde 30 hapo kuelekea dakika moja, ni kana kwamba kila kitu umeshamaliza, unaanza mwenyewe tu kuwaza mengine, wakati mwingine unarudia maombi ya hapa na pale. Ni masikini wa maombi, umefilisika katika maombi. Mhubiri mmoja anasema kuna watu wamefilisika kwenye maombi kiasi kwamba mbaki na maombi haya mawili tu, ombi la chakula na ombi la kulala. Ndio hayo mbaki nayo tu. Yesu ni tajiri, anaweza kukujaza na hamu ya maombi. Je, unajiona hauna utoshelevu na masikini katika tabia? Unahisi tabia yako hauna tabia njema, unahitaji tabia njema. Yesu ni tajiri wa tabia njema, atakujazi kwa tabia njema. Je, unahisi hauko na utoshelevu katika kuguswa na ibada, mguso wa ibada? Unakuja kanisani ni kweli, lakini hauhisi kama unaguswa na neno la Mungu. Unajiona ni masikini na mkavu katika mguso wako wa ibada. Yesu ni tajiri, anao uwezo wa kukujaza na hamu ya ibada kiasi kwamba hata asubuhi unatamani ile siku ya Sabato asubuhi tu kupambazuke mapema ili uwahi kanisani, usikie nyimbo, ukutane na wapendwa wako. Yesu ni tajiri, atakujazi. Asubuhi ya leo, je, unapojitazama unajiona ni masikini katika msukumo wa kuwashuhudia wengine? Ni kweli wakati fulani unatembea, unasafiri na mtu unamuona umekaa naye jirani, tamanio ni kweli umshuhudie, umwambie chochote, umpe hata kijuzuu, lakini hauna hiyo nguvu.
Unajiona ni masikini, hauna nguvu ya namna hiyo. Yesu anasema wanaheri watu kama hao, maana Yesu anashughulika nao. Je, una umasikini wa uchumi? Yesu ni tajiri. Yeye ndiye anayetupa baraka za kufanywa kuwa matajiri. Anao uwezo wa kukujazi. Je, ni masikini wa afya? Yesu anasema wanaheri walio masikini, wanapomwendea anawapa nguvu na kuwajazi katika utajiri wa afya. Una heri ya namna, una utoshelevu, una mapungufu, una umasikini wa namna gani? Yesu anao uwezo wa kutupatia utajiri katika hayo yaliyotufanya tuwe masikini. Ni jambo gani katika asubuhi ya leo unapotazama unapungukiwa, unaona kana kwamba unahitaji nguvu ya ziada, unamuhitaji huyu Kristo aliye tajiri akujazi na utajiri wa kimbingu? Yesu alipotazama makutano yale na alipowaona wakiwa na uhitaji wa namna hiyo, akaona kuna wengine ni wagonjwa, Yesu akawaponya. Wengine wana mawazo, wanahitaji kufanya mambo, Yesu akawapatia. Je, unahisi ni masikini kwa namna gani? Unatamani kuifanya biashara yako au kazi yako katika namna ya ubunifu, lakini unahisi kama umefilisika, hauna, ni masikini wa kuwaza tena zaidi ya hapo. Yesu anaweza kukujazi na utajiri. Unahitaji kufanya biashara, unatazama kila wazo, ukiangalia hili ni kama kuna mwingine amelifanya. Unatamani kufungua hiki, unaona kuna mwingine amekifanya. Ukiangalia hiki, unaambia kuna mwingine aliwahi kupata hasara. Unaangalia hiki, unajiona ni masikini, haujitoshelezi. Unahitaji tena nguvu ya ziada, unamuhitaji Mungu akupatie mawazo chanya katika kuifanya. Yesu anao huo uwezo. Asubuhi ya leo unahisi ni masikini katika jambo lipi? Yesu anao uwezo wa kukupatia utajiri na uzima. Ni wangapi pamoja nami katika asubuhi ya leo unasema, Bwana, ni kweli nimekuja katika kuisikia sauti yako, lakini ninahitaji Bwana, ninahitaji uguse hitaji langu, ninahitaji uguse umaskini wangu, umaskini wangu wa maombi, umaskini wangu wa tabia, umaskini wangu wa mawazo, umaskini wangu wa kiroho, umaskini wangu wa malezi, umaskini wangu wa maisha yangu ya ndoa, umaskini wangu katika biashara, umaskini wangu katika uaminifu, umaskini wangu ninatamani Yesu uuguse na unipatie heri. Ikiwa hilo ni tamanio lako, tunaweza tukasimama tunapoimba wimbo ule, Yesu anasema wewe huna nguvu. Yesu anasema. Yesu anasema wewe huna nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei nawi wanaye, dhambi ilitiawa aliiondoa. Niwaalike tupige hatua tuje hapa mbele. Yako maboksi yetu hapa ya maombi na maboksi yetu ya matoleo yetu ya sadaka. Utaweka hapo katika maboksi hayo. Tunakwenda kumwambia Mungu asubuhi ya leo atujaze na utajiri wa fadhili zake, atujaze utajiri wa baraka zake, aondoe umasikini wetu. Anasema heri walio masikini wa kiroho.
Unapotazama unaona ni kweli kuna mahali ni masikini, kuna mahali ni mpungufu, kuna mahali unahitaji nguvu ya Mungu, unahitaji mguso wa Roho wake. Asubuhi ya leo atatupatia. Tamwalika mzee mmoja wa kanisa atakuja hapa mbele tunapokwenda kushirikiana katika maombi asubuhi ya leo. Kushirikiana katika maombi asubuhi ya leo. Sante Elda, unaweza ukasogea hapa. Tutapiga magoti na tutamwambia Mungu. Zungumza na Mungu, mwambie, mwambie, mwambie umasikini unaouona kwenye maisha yako. Mwambie Bwana, ninajihisi ni masikini mahali fulani. Mimi na moyo wako mwambie, yeye anazo heri nyingi za kukupatia. Na baada ya muda fulani Elda atafanya ombi na mimi pia nitahitimisha kwa ombi. Karibuni kwa maombi.
Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba uishiye mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru tena kwa asubuhi nyingine. Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai ambayo umetupatia katika asubuhi ya leo. Mungu wetu, tunatambua kabisa sio wote ambao jana walilala kama sisi leo wameamka. Tunashukuru kwa maana bado umetupa nafasi nyingine tena katika dunia hii. Mungu wetu, katika asubuhi ya leo wana na binti zako tumejihudhurisha katika madhabahu haya katika kanisa lako, lakini sio sisi peke yetu, kuna wengine ambao wanafuatilia katika mitandao yetu. Hebu Mungu, tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi. Kila mtoto wako ambaye ameamua kuanza nawe asubuhi ya leo, hebu Mungu kamuonekanie katika shida yake. Mungu, kwa namna ya pekee wana na binti zako katika ukimya wamekuwa wakinong'ona na kusema yale yao ya moyoni. Hebu Mungu, tunapoenda kuyaunganisha maombi yetu kwa pamoja, hebu pokea sala hii, pokea ibada hii, na mwisho wa siku kila mtu akaseme amekutana na wewe. Kwa namna ya pekee tunashukuru kwa ujumbe ambao mtumishi wako ameuleta kwetu. Tunaamini ni sauti yako na wewe umemtumia tu kama chombo. Mungu wetu, hebu sauti hii ikaendelee kufanya kazi ndani ya mioyo yetu. Katika wiki hii tunajifunza mambo makuu ambayo ulikuwa ukifundisha watu walipokuwa pale. Mungu wetu, leo tunakumbushwa kwamba yumkini tumekuwa na umaskini katika dunia ya leo. Wengi tunakuwa concerned sana na umaskini wa mali, umaskini wa vitu vinavyoonekana, lakini katika asubuhi ya leo tunakumbushwa kwamba tunapokuwa maskini wa roho ndipo tunakuhitaji wewe zaidi. Mungu wetu, shughulika na maisha yetu. Tumekuja kuutafuta kwanza ufalme wa mbinguni, na kwa kuutafuta ufalme wa mbinguni tunaamini vyote utatupatia kwa kadri ya mapenzi yako. Katika asubuhi ya leo kuna mmoja amekuja hapa ana umaskini katika hali yake fulani, aidha ya kutokuamini au hali yake ya kutokuwa mwaminifu au hali yake ya maisha ya kawaida ya kila siku.
Yomkini amekuwa na maisha ambayo hayaakisi tabia yako. Mungu, katika asubuhi ya leo, hebu tukatufundishe na ukatufanye tuwe Wakristo halisi, Wakristo wa kweli ambao tunasubiri ujio wako mara ya pili. Katika umaskini wetu ukatufundishe namna ya kutajirika. Mtumishi wako ametufundisha kwamba utajiri wa pekee, amani ya pekee inatoka kwako. Kama wanadamu katika dunia hii tuna masumbufu mbalimbali, tuna mihangaiko ya hapa na pale ya kupata mkate wetu kila siku. Katika yote hayo, Mungu, tukumbushe kukuweka wewe kwanza. Kama watoto wako walivyoanza na wewe hapa kwanza, hebu katika mihangaiko ya asubuhi ya leo, kila mmoja kwa namna yake, kwa jinsi alivyokuomba na kulilia, hebu kajibi haja za moyo wake. Kama kuna mtu ni ugonjwa, hebu Mungu kashughulike na ugonjwa wake. Kama kuna mtu ni malezi ya watoto, hebu kashughulike na malezi hayo. Mungu, kama ni afya yake ya kiroho, shughulika nayo. Mungu, hata kama ni jambo la kiofisi au jambo la kiajira, Mungu kashughulike nayo. Tunaamini wewe wasikia na wewe watenda. Mchungaji anapokwenda kuhitimisha na kutupa baraka katika asubuhi ya leo, kila aliyefika hapa na kila anayefuatilia na kila anayeamini katika hili akaseme ameonana nawe. Ndivyo tunaomba katika Kristo Yesu, amen.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umegusa umaskini wetu kama mzee wa kanisa alivyotuombea. Na sasa Bwana, niruhusu niombe kwa ajili ya baraka za siku ya leo. Mungu wa mbinguni, tunaenda kuikabili dunia. Ninakusihi Mungu, tembea na kila mmoja wetu. Tutawaza Yesu wa mbinguni, tukawaze pamoja nawe. Tutavuka barabara, leta ulinzi. Tukutanishe na watu sahihi siku ya leo. Fundisha namna ya kujibu, namna ya kuzungumza, namna ya kupanga mambo, ili siku ya leo ikawe ni siku ya baraka kwetu. Baba wa mbinguni, wapo ambao watatumia vyombo vya usafiri, epusha ajali za kila namna, epusha hasara, epusha kutapeliwa na kila namna ya fujo za dunia hii. Kama ambavyo uliwalinda Waisraeli katikati ya mapigo mabaya ya Wamisri, linda watoto wako hawa katika hatari zote za siku ya leo. Hata kama ni njia hiyo italeta shida, Baba wa mbinguni, ruhusu akapite barabara nyingine, kwa sababu malaika wako atamtangulia mbele. Anapoingia ofisini, ofisi hiyo ikazingirwe na uwepo wako. Lisiwepo jambo lolote la hasara, la kukosea mahesabu na la kila namna. Yesu wa mbinguni, ukaepushe jambo hilo. Kama vile ambavyo Musa aliposhuka kutoka mlimani kukutana nawe aling'aa, siku ya leo wana na binti zako hawa wakang'ae katika kila mambo, wakang'ae katika kila jambo, na ukawapatie amani. Ikiwa yupo hapa amekuja moyo wake umefunga, hauna amani, mpatie amani ya moyo, akafurahi siku ya leo, ikawe ni siku ya baraka, siku ya furaha, siku ya kicheko. Tunakushukuru kwa kuwa utakuwa pamoja nasi, na asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ndivyo tunavyoomba tukiamini kwa jina la Yesu Kristo, amina.